Na kunipa taratibu, mimi mgonjwa, wewe ni dokta unanitibu, nikushika unatazama unaona aibu, we tabibu. Nasema nakupenda ni kunipa taratibu, mimi mgonjwa, wewe ni dokta unanitibu, nikushika unatazama unaona aibu, we tabibu. Hey! Usijefanya visa mina wivu, naogopa takutenda mina wivu. Nasema baby bana na wivu, sitaki binti wa uvivu. Usijefanya visa mina wivu, naogopa takutenda mina wivu. Nasema yeye baby wivu, sitaki binti wa uvivu. Kiandika ngoma mapenzi na kuona wewe, na vinanda vya bubu vya bembeleza, imegoma kwengine kwako nipewe, umeniteka mazima nimelegeza. And everything I do for you is from my heart, as you know. Na kila siku mimi napambana we ubaki, napenda unavyokata na kunipa taratibu. Mimi mgonjwa, wewe ni dokta unanitibu, nikushika unatazama unaona aibu, we tabibu. Napenda unavyokata na kunipa taratibu. Mimi mgonjwa, wewe ni dokta unanitibu, nikushika unatazama unaona aibu, we tabibu. Hey! Yani usijefanya visa mina wivu, naogopa takutenda mina wivu. Usije kwenda mina wivu, sitaki binti wa uvivu. Usijefanya visa mina wivu, naogopa takutenda mina wivu. Yeah, wivu, sitaki binti wa uvivu. Jamani, hii albamu yangu inaitwa The Love Album. Ni album ya mapenzi. Na tangu nimeanza muziki nimekuwa ni mtu anaimba nyimbo sana za mapenzi. Na sababu kubwa sana ni kitu ambacho nakifeel sana nikikiimba, na ni kitu ambacho naamini kinawagusaga watu wengi. Kila mtu ana wivu kwenye mapenzi. Ukiwa unaona wivu, ujue basi wewe hauna mapenzi ya kweli. Namshukuru sana mama yangu mzazi. Mimi nimelelewa na mama muda mrefu sana. Kanifundisha vitu vingi sana. Kitu kikubwa sana kumthamini mwanamke na kujua thamani ya mwanamke. Hicho ndio kitu kikubwa sana. Ni mama mpambanaji. Kipindi ambacho sijaweza kujitegemea, yeye alikuwa ni mtu ambaye kasababisha nimekuwa hapa, yeye mwenyewe, na kuamini kwamba mwanamke ukimwezesha na ukimweka mazingira mazuri unakuwa umesaidia dunia nzima, kwa sababu mwanamke ndio kila kitu. Kwa hiyo shout out sana mama, I love you so much. Hii nyimbo yangu inaitwa Wivu. Bwana, we have another one, sio? Let's go. Yeah. Naona watu kumepoza. Hivi wamekula watu chakula au bado? Naona kama watu kama kamikaze wamekula. Eh? Naona kama bado, yani watu kama nini. Bwana, see you MARIOO, one of the best artists right now. Shout out. Nakuona Chief Raka, Jimmy Chansa. Yeah. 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 Ilikuwa asubuhi, uwanja wa mapenzi moyoni umechafuka, na mimi kufagia upendo wende. Ni ndogo ni ndogo hasa ikipendaye, ndo maana ukiwa tofauti baby unaniumiza ndani ndani, yeah. Bado najiuliza ni kipi sijatimiza, Najiuliza ni kipi kinakuumiza, najiuliza ni kipi mimi sijaweza baby. Oh baby utaniua. Oh baby utaniua. Hey, baby utaniua. Yeah, yeah, yeah. Oh baby utaniua. Yeah, yeah, yeah. Nilijichanga changa ili mradi upendeze, nikajibana bana mimi nisijikweze, sikutaka kugombana mimi nikupoteze baby. Kibaya zaidi, my love, ulisema mpaka kifo mama, tungelizikwa wote, ila unanikatisha tamaa, mimi sitaki uende. Nasema bado najiuliza ni kipi sijatimiza, najiuliza ni kipi kinaniumiza, najiuliza ni kipi mimi sijaweza baby. Nasema bado najiuliza ni kipi sijatimiza, najiuliza ni kipi kinakuumiza, najiuliza ni kipi mimi sijaweza baby. Hey! Oh baby utaniua. Yeah. We baby utaniua. Yeah, yeah, yeah. Oh baby utaniua. Yeah, yeah, yeah. Oh baby utaniua. Yeah, yeah, yeah. Oh baby utaniua. Utaniua. Baby utaniua. Utaniua. Bwana, bado tuko kwenye mapenzi. Hii nyimbo wakati naimba nakumbuka hichi kipindi kilikuwa kibaya sana kwangu. Nilipungua hivi, hakuna sijui nguo hazikai, konda sana. Yaani yote hayo ni mapenzi. Unakula sana ili unenepe, lakini unenepe unakonda tu. Sijui tatizo nini? Na yote ni mapenzi. So one of the best records ambazo nazipenda sana. Jamani, sasa nadhani muda ambao umefika tuongelee kuhusu sasa nyimbo mpya na albamu yangu na vitu vingine. The Love Album ina nyimbo 17. Hiyo ndio albamu yangu inakuwa na nyimbo 17 na nimewashirikisha wasanii tofauti tofauti sana kwenye hiyo album. So kwanza kabisa naomba tu introduce official cover ya album yangu for the first time tuweze kuiona. Bwana, naomba, this is my official album cover ya The Love Album for the first time kabisa. Yeah, so shout out kwa Owen ambaye alikuwa ni stylist hapo. Shout out kwa William, yeye ndo amepiga hiyo picha na timu nzima ya JUX kwa idea. So hiyo ndo cover yetu official kwa mara ya kwanza kabisa naiona. Sasa kitu ambacho kinafuata sasa hivi ni list ya nyimbo ambazo zipo kwenye The Love Album. Au sio? Bwana, naomba tufungulie list yetu, afu mimi nitakuwa naisoma moja moja, mjue wasanii ambao nimeimba nao na vitu vingine. Yep, hiyo ndio list yetu. Kuna intro, kuna nyimbo ya zaidi, kuna unaniweza. Shout out kwa Abba Process, Abba ndo kafanya hii nyimbo, ni one of the best producers. Bwana, hii nyimbo nilitease kidogo, ilikuwa ni birthday ya girlfriend wangu, nikaiweka kidogo, lakini watu wengi waliipenda sana. Kwa hiyo hapa shout out kwako, wataenda kuiona kwenye album. Nyimbo ya pili ni Wambela, nimemshirikisha Ruby. Ruby bahati mbaya hakuweza kuhudhuria leo, alipata matatizo ya mama yake anaumwa, lakini angekuwepo na sisi. Nyimbo ya tatu In Case You Don't Know featuring Nyashinski from Kenya. Nyimbo ya nne ni Sugar Cane. Kuna Gnako, kuna Tommy Flavour, one of the talented boys ambao wapo. Tommy Joe, come come.
Bwana, pigeni makofi kwa Tommy Flavour. Bwana, mnaweza mkauliza kwa nini, labda mnaweza kuwa mjamuona sana, kwa nini nimemshirikisha kwenye huu wimbo. Huyu jamani mkali sana jamani, anajua sana kuimba, alikuwa na sababu zote. Mimi nilikuwa na nyimbo kama 40 before sijachagua hizi 17, lakini nyimbo yake nikasema siwezi kuiacha. Tommy, na chochote unaweza kusema kweli? Hata ukifanya kazi na mimi ujisikii poa Tommy? Yaani hamna chochote? Ah, poa, thanks a lot. Kwa hiyo Tommy, Gnako, G Wara Wara, wana shout out mtu mbaya yupo pale, alafu kuna Slowly nimefanya mwenyewe, kuna Smaku featuring Vannesa Mdee Vimani, ile shout out kwake sana, kafanya kazi nzuri sana. Nadhani naye sasa hivi hayupo, yuko nje ya nchi kidogo, so yeah, kwa hiyo shout out kwake kwa Vanessa, sio mbaya bado Kibindoni, shout out kwa S2KIZZY kama yupo humu ndani katengeneza ile sio mbaya. Ni nyimbo ambayo imetengenezwa na Mr. T Touch Touch, sijui kama yupo humu ndani pia, shout out kwake. Nyimbo inayofuata pale ni Sugua featuring Diamond Platnumz. Amefanya kazi nzuri sana, amejitolea sana na naamini mtakuja kuipenda sana, na nadhani leo hajahudhuria pia kwa sababu kuna vitu ambavyo anapitia vya kifamilia. Fashion Killer featuring Singer, huyu msanii ni Nigeria, yeye nyimbo nimeimba mimi mwenyewe. Shout out kwa Mr. VS producer, huyu ni producer mzuri sana, ndo kafanya hiyo yeye. Nyimbo nyingine ni Now You Know featuring the legend Q Chilla, Q Chief. Ilikuwa kina kila sababu ya kumweka pale. Nyimbo ya mwisho ni Tell Me featuring Joh Makini, after na bonus Umenibamba. Kwa hiyo hii ndio list yetu ya The Love Album. Nikitaka kuuliza kwa haraka, nyimbo gani mnamo ya kuisikia sasa hivi pale? Kwa haraka haraka tuanze nayo. Nyimbo gani mnamo ya kusikiliza kwa haraka tuanze nayo? Tuna tease tu leo, baadaye tunachukua album. Zile hiyo ndio list yetu. Tuanze na ipi? Wambela na Ruby. Ruby hayupo, kwa hiyo verse yake anaimba sana juu. Mimi nitaimba verse yangu. The Band. Bwana, nataka Wambela. Wambela, tuwapigie Wambela kidogo, au sio? Tuwagusie, afu tutasema wapi wanaipata album na lini wasikilize zingine. Twende Wambela, Jonas, bwana. Sorry. Classic Barnaba. I see you my brother. Thanks for coming. Nashukuru sana. Bwana, nawaona wote. Nashukuru sana. Naona sura ambazo nyingi nazifahamu. Shout out kwa Rosary, Baddest, Real Omi, King Kapita. Bwana, watu wengi sana nashukuru sana kwa kuja. Na wagusia Wambela kidogo. My brother B12 B Dozen. Thank you a lot. Nashukuru sana man. Thanks for coming. Chief Designer. Mzee, vipi, mbona mawazo? Tatizo nini? Au kwa sababu sijavaa suti yako hapa juu? Bwana, twende Wambela tuwagusie kidogo. Mzee, ni kitu ambacho kina process sana. Okay, let's do it. Tuwagusie kidogo. Alafu tutachagua nyimbo nyingine moja pale ambapo nataka kuisikia, tunaendelea na program nyingine, au sio? Kamikaze. Jonas, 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 let's go. Yeah. For the first time, this is brand new, featuring Ruby.
When I see you, unanipokonya, unanipokonya moyo, unanavyoumia mindani, jinsi ulivyo
Wambela, Wambela. Sema we Wambela, Wambela. Hey, we Wambela, Wambela. Hey, we Wambela, Wambela. We Wambela, Wambela. Hey, we Wambela, Wambela. Yeah. Yeah. Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Bwana, hii ni Wambela. Ningeendelea na verse sema Ruby yuko hapa. Kwa hiyo haya mambo ni kushindwa. Jamani, kitu kizuri naweza kusema hii nyimbo ya Wambela, wakati tunaifanya kai producer Bob Manek kama kawaida, shout out kwake. Wakati tunaitengeneza nataka nyimbo ya Kiafrika ambayo imekaa Kiafrika kidogo, tukataka jina la Kiafrika. Mtu wa kwanza alinijia dada yangu anaitwa Wambela, leo yuko naye hapa. Huyu ni Wambela, yuko hapa. Nikasema hii nyimbo acha niite Wambela, nimeimba na Ruby. Naamini ukisikia yote is one of the classic song na nyimbo ambayo inaishi muda mrefu sana. Yeah, kwa hiyo nichague mimi sasa hivi, si ndio? Nachagua nyimbo yeye kwa sababu watu wamelala kidogo. Bwana, tuamsheni watu kidogo. Watu kama wamelala hivi, naruhusiwa kuimba. Hii yeye nadhani itawapa energy kidogo kama tulisikiza zingine. Let's go. Brand new for the first time. Yeah, yeah. Yeah. Check, check, check. Let's go. Rock up. Check, check. Yeah, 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 yeah. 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 The way that you move na nitesa vibaya. Kizunguzungu tena nimekata bawa. Nachoka kabisa kwa unavyovifanya. Oh, oh, oh. Chochote utakacho kwangu ni sawa. Kitu gani wewe nikupe, muda wote unikumbuke, sio kesho unitupe, kwa aibu nijifiche. Oh, baby we fire. Ukiniacha nitadata, takuwa vibaya.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. B.